Mkristo ushike moyo, Bwana wako alazwa msalabani. Mara miguu mikono yafungwa, yafungwa kwa misumari, yafungwa, yafungwa kwa misumari.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Dominika ya Matawi, waamini wanamshangilia Kristo Yesu anapoingia mjini Yerusalemu kama mfalme na Masiha, huku watoto wa Wayahudi wakitandaza nguo zao njiani na kuimba Hosana, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Dominika ya Matawi ni mwanzo wa Juma Kuu ambamo Mama Kanisa anaadhimisha mafumbo makuu ya Kanisa, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu kutoka kwa wafu, kiini cha imani, matumaini na mapendo ya Kanisa. Kristo Yesu kwa njia ya utii wake anatimiza sadaka yake msalabani ili kumkomboa mwanadamu kutoka katika lindi la dhambi na mauti, na hivyo kumstahilisha tena kuitwa mwana mpendwa wa Mungu. Maandalizi ya Juma Kuu yanatanguliwa kwa kiasi kikubwa na maadhimisho ya Dominika ya tano ya kipindi cha Kwaresima, Mama Kanisa anapoanza kuwaalika watoto wake kujiweka tayari kuadhimisha mafumbo makuu ya wokovu yanayofumbatwa katika mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu uletao wokovu. Mama Kanisa anayo desturi kwamba kila mwaka katika maadhimisho ya Dominika ya tano ya kipindi cha Kwaresima, msalaba na sanamu mbalimbali zilizoko ndani ya kanisa zinafunikwa kwa kitambaa. Msalaba utafunuliwa baada ya maadhimisho ya Ijumaa Kuu, baada ya kuimba utukufu na ukuu wa fumbo la msalaba. Badala ya kashfa na utupu, msalaba unakuwa ni chombo cha ufunuo wa huruma na upendo wa Mungu kwa binadamu. Ni ishara ya mapendo, neema, sala, msamaha, upatanisho na matumaini. Ni kutokana na maana hii mpya, Mama Kanisa anaona fahari kuu kutangaza utukufu na kuimba sifa kuu za msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Msalaba wa Kristo Yesu umeendelea kumfunza mwamini kwamba hakuna mapendo kamili yasiyokuwa na mateso na matumaini ya uzima wa milele. Changamoto kwa waamini katika mapambazuko ya milenia ya tatu ya Ukristo ni kuangalia, kuutafakari, kuushangaa, kuusikiliza, kuuheshimu, kuutukuza na kuabudu kwa imani, matumaini na mapendo, kwani ni kielelezo ambacho wokovu wa dunia umetundikwa juu yake.
Huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco anasema Kristo Yesu aliwaandaa mitume wake kikamilifu kwa ajili ya kulipokea fumbo la msalaba kwa kujionyesha kuwa ni mfalme na Masiha ambaye alikuwa ni mtumishi mnyenyekevu na asiye na nguvu, kinyume cha matarajio yao ya kuwa na Masiha mtawala na mwenye nguvu, mtu wa kawaida asiyekuwa na utajiri ambao kimsingi ilikuwa ni alama ya baraka ya Mwenyezi Mungu, bali mtu wa kawaida asiyekuwa hata na mahali pa kulaza kichwa chake, mseja asiyekuwa na nyumba wala kiota. Ufunuo wa Mungu uliowaacha watu wengi wakiwa wamepigwa na bumbuwazi, na hasa zaidi katika kashfa ya msalaba. Ni kwa njia ya fumbo la msalaba Kristo Yesu ataweza kufikia kilele cha ufunuo wa ukuu, utukufu na utakatifu wake ambao utadumu milele yote kwa njia ya fumbo la ufufuko wake. Kristo Yesu kwa kung'ara uso wake pale juu mlimani Tabori aliwafunulia wafuasi wake utukufu wake unaofumbatwa katika fumbo la msalaba, ili kuwaonyesha njia ya msalaba inayowapeleka kwenye utukufu wake. Anayekufa na Kristo Yesu huyo atafufuka pia pamoja na Kristo. Anayeshikamana na Kristo Yesu katika mapambano huyo atashinda pamoja na Kristo Yesu. Fumbo la msalaba wa Kristo Yesu, yaani mateso, kifo na ufufuko wake, ni kilele cha ufunuo wa huruma, upendo, ukuu, utukufu na utakatifu wake. Changamoto kwa Wakristo ni kushikamana pamoja na Kristo Yesu katika mapambano ya maisha kila siku, ili siku moja waweze kushinda pamoja naye. Huu ndio ujumbe wa matumaini unaofumbatwa kwa namna ya pekee katika fumbo la msalaba, mwaliko kwa waamini kumtafakari Kristo Yesu aliyeteswa, akafa na kufufuka kwa wafu kuwa ni msingi na kiini cha imani ya Kikristo. Kumbe msalaba utafunuliwa wakati wa kutukuza fumbo la msalaba, lakini sanamu zitafunuliwa kabla ya mkesha wa Dominika ya Pasaka, mama wa mikesha yote.
Misalaba na sanamu zinafunikwa ili kuwaangalisha waamini kwamba Mama Kanisa anajiandaa kuingia katika maadhimisho ya Juma Kuu, kipindi cha kutafakari mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu kutoka kwa wafu. Ni mwaliko wa kujiandaa kushiriki kikamilifu na Kristo Yesu katika ile saa yake. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, ugonjwa na hatimaye kifo cha Lazaro ni tukio ambalo liliwafanya Wayahudi wengi kumwamini kiasi cha kuchochea chuki na uhasama kati ya Kristo Yesu na wakuu wa makuhani na Mafarisayo, na hivyo wakaazimia kumkamata na hatimaye kumsulubisha msalabani. Matukio yote haya yanawasaidia waamini kujiandaa kuadhimisha ile saa ya Kristo. Baba Mtakatifu Francisco anasema Kwaresima ni safari ya maisha ya kiroho inayowawezesha waamini kujiandaa kikamilifu ili kusherehekea Pasaka ya Bwana huku wakiwa na nyoyo zilizotakaswa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Huu ni mwaliko kwa waamini kumfungulia Kristo Yesu malango ya maisha yao kwa toba na uongofu wa ndani kwa kufunga na kusali. Msalaba wa Kristo Yesu ni kielelezo cha hali ya juu kabisa cha huruma, upendo na msamaha wa kweli. Huu ni mwaliko kwa waamini kujenga na kudumisha ujirani mwema na wale wote wanaoteseka kiroho na kimwili. Hawa ni wale wanaohisi upweke hasi, wanaodhulumiwa na kunyanyasika, wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii, bila kuwasahau wale wasiokuwa na ulinzi. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisco kwa kipindi cha Kwaresima kwa mwaka 2022 unanogeshwa na kauli mbiu tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio. Umefika wakati kwa waamini kujitahidi kujenga na kukuza utamaduni wa kufunika msalaba na sanamu katika familia zao kama kielelezo cha maandalizi ya maadhimisho ya mafumbo makuu ya Kanisa. Utamaduni huu uanzwe kumwilishwa katika familia na hatimaye kwenye jumuiya ndogondogo za Kikristo kwa wataalamu kusaidia kufafanua maana ya alama hizi, ili kweli maadhimisho ya fumbo la Pasaka yaweze kukita ujumbe wake katika sakafu ya nyoyo za waamini, tayari kuutangaza na kuushuhudia kwa watu wa mataifa. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea umuhimu na maana ya kufunika msalaba na sanamu zilizoko ndani ya kanisa ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.
Pamoja na wewe kaburini, zika dhambi na ubaya wa moyo. Tuwe Wakristo wa kweli, twakupa sasa mapendo,